Masagara, leo atamaliza game bwana.
Game gani unamaliza hapa?
Game ya Kenya na Ivory Coast.
Huwezi maliza na Diallo ametogeuka.
Eh.
Ama Diallo si niliambia hizi mabao aweke Liverpool. Ameanza kuonyesha watu hizi mambo gani hizi. Umeona hiyo foul wewe? Yaani mimi ni Mkenya, nimekuja kusupport nchi yangu, lakini ama Diallo ananigeuka na mimi na support tena Manchester United. Unadhani mimi nasikia aje? Sisikii raha. Hata afunge bao kali sisikii raha. Hizi mabao tumesema asifunge leo, afunge Liverpool. Lakini sasa na wewe, angalia venye watu wametucheza. Wanacheza kitu gani jamani? Hawa watu leo wanacheza nini? Bana, Ogamu unashika watu saba, jamani, wanataka tucheze nani atafungia? Ogamu ukishashika na watu saba nani atatufungia? Ogamu, ukishika Ogamu watu saba, nani atatufungia? Mimi nilijua Ogamu akishashikwa ni hivyo. Sasa juu mimi ni mtu wa Ogamu. Mimi ni mtu wa Ogamu. Na alafu nilikuwa nataka kijana Austin Odhiambo aanzishwe. Tena kocha ameweka Austin Odhiambo. Alafu Lenkupa hiyo, mimi bana Masai mgani anacheza? Ule ni Masai ama ni nani ule?
Si ni KRG Don.
KRG Tedona ama ni msanii? Ni msanii ama ni nani ule? Mimi siona msanii akicheza ball. Ah.
Yes, Amad Diallo. Amad Diallo. Amad.
Shut up you.
Wewe unaona Kenya inapigwa na huko hapa Amad Diallo.
Oh, ni Kenya. Basi hiyo ni offside.
Offside na ni free kick.
Oh. Red card. Eh? Oh. Ni Kenya. Mm. Sorry you. So, sio Man U.
Sasa Wakenya mnajam nini imepigwa na Ivory Coast? Okay, mlikuwa mnataka tushinde tuende wapi? Juu kama ni hii World Cup tulishawachana nayo kitambo. Sisi shida yetu ilikuwa ni kupiga Morocco. Tukipiga Morocco tuko sawa. Juu Morocco hata sasa wameingia World Cup, si wamequalify. Morocco ikicheza hata na Spain, hiyo ni Kenya ndio inacheza. So mtulie wa Kenya. Sisi shida yetu ni kupiga Morocco na Tanzania kupigwa. Si Tanzania wamepigwa na Iran. Wanadhani hatujui. Tanzania wamepigwa na Iran, timu wako vita. Yaani timu kuna maplayer hata walikuwa wanacheza na bomu kwa mfuko. Kwani Watanzania walirogwa?
Masagara, umeona venye leo imekaa mbaya bwana.
Aisha kama mbaya. Sasa mlikuwa nataka tushinde tuende wapi?
Eh.
Tushinde tuende wapi? Hatuwezi kucheza World Cup. Tushinde tuende wapi? Aisha kina Madu waende wacheze World Cup. Si Matasi alishatutoa kwa hesabu kitambo. Match fixing ya Matasi. Goalkeeper ule mwingine alishatutoa kwa hesabu kitambo. Kama ingekuwa hivyo, sasa sisi tulikuwa tunataka kucheza World Cup. Hii ni World Cup material, lakini sasa tuliona tukakaa chini tukasema hapana. Gabon, Ivory Coast, ama kwa hapo, hata tu watu waende. Sisi tunataka hiyo akina Amad waende wacheze hiyo kitu. Sasa nini tunang'ang'ania sasa hivi? Hakuna. But Kenya bado ni mbaya. Hii Harambee Stars ni noma hii. Wewe mchunge, lakini wanacheka gol, wanacheka Ogamu wangu anataka nani atufungie? Ogamu unafunga, wanacheka watu sita surely. Haijanibamba. Sijafurahia. Sijafurahia.
It's very frustrating. I won't even lie to you. If guys don't want to play waseme too, that money they've used actually for this trip, Burundi, both games actually, they just looked like they didn't want to play. We were fortunate to even get that goal versus Burundi, but our performances have been so poor. This is money that could have been spent for Harambee Starlets, by the way. To be completely honest, losing is not the issue, it's how you lose. Today, guys have decided not to play at all. Benni McCarthy has set us up kidogo. Even the way he was just sitting, just looking, I feel like he had just set. Nah. I don't even think we had a shot on target. It was so poor, so poor, so poor from Harambee Stars. So poor.
Ni sawa tumepigwa na Ivory Coast, hatujakataa, lakini hatujapigwa ina fair maana. Bao ya kwanza tumefungwa vizuri, hatujakataa, ilikuwa sawa. Bao ya pili ilikuwa sawa juu hatukuwa tumeget venye hii game tunafaa kuicheza. Sasa tumepata formation ya njia ya kucheza hii game kidogo hivi, wamemwaga maji mingi kwa kiwanja, wanatudanganya ati ni mvua. Tunajaribu kupiga ball hivi to get back to the game, tunalemewa juu bola isongi. Plan zetu zote zina fail juu ukiekelea ile ball kwa maji, hiyo ball haisongi. Sisi tumezoea kucheza kwa mchanga, hatujazoea kucheza kwa maji mingi hivi design. Kwani walikuwa kama walikuwa wanataka tuchezee kwa kiwanja, si wangetuambia tu tuende tuchezee kwa mtoni mara moja? Hizi ni mambo gani? Hii ni game tulikuwa tushinde. Hii ni game tulikuwa tumejipanga, tunajua hizo bao mbili tunaziendea. Tukishafunga hizo bao mbili tuingie ikue 2-2, alafu tufunge bao ya ushindi. Sasa wanatupiga kwa sababu ya hiyo mvua yenye ni maji wamemwaga, akitudanganya ni mvua, ikatuconfuse. Hata tunashangaa. Hii game hata inafaa irudiwe. Hii ni game inafaa irudiwe. Anyway, hata tungeshinda enyewe tungeenda wapi? Hatukuwa tuende mahali popote. Ni sawa tu. It is what it is. That is football for you. Lakini majirani watatucheka.
Paul, umeona vitu Amad anafanya hapo?
Nimecheki bana, Amad anafanyia vijana vibaya sana. Anyway, Ivory Coast hata mkishinda bao moja mtaqualify. Msitupige mingi kama tumewahi kosana na nyinyi. Hatujai kosana na nyinyi, msitupige mabao mingi. Lakini nilikuwa najua hapa hatutoboi, hatutoboi. Anyway.
Hey, Ivory Coast imetupiga tatu mtungi, tatu mtungi. Nimeona hii game yote bro, na tulikuwa tumekuja tu kujaza siku bro. Kenya ilikuwa imekuja tu kujaza siku, mtu asikudanganye bro, mtu asikudanganye. And just like that tumesaidia Ivory Coast kwenda World Cup, lakini dakika za mwisho kumenyesha mvua ingine bad, and with that tumemaliza number 4 kwa group yetu eh. Lakini mazee unafaa tu hurumie Gabon bro, point moja imeachwa na Ivory Coast na point moja. So group leader Ivory Coast na wameenda World Cup, and then you have Senegal ilipiga in Mauritania ama ni Mauritius 4-0. Sadio Mane with a brace, Ndiaye alafu Diallo, and with that pia Senegal imequalify for the World Cup eh. Currently Africa tumetuma Waarabu, Morocco, Tunisia. Kumbuka Tunisia imequalify na haija concede even one goal bro. Egypt, Algeria, I mean the four big fish eh. Ghana, Cape Verde, South Africa iliqualify of course, Nigeria shauri yake bro. Alafu tuko na Ivory Coast isha qualify, alafu sasa na Senegal. Hiyo ni Africa. So wale wasi wanangojea playoff nao ni ngumu man. Sema playoff nao ni ngumu, but all in all bro, si tuko tu Kenya, tuko tu, si hatuna pressure.
Sasa hata tungewin tungeenda wapi?
Kevin Masagara.
Yes.
Kenya ishapigwa zake tatu pale na Cote d'Ivoire.
Ile inaitwa charity. Tumeona kina Amad Diallo wangekuwa number 2.
Yes.
Lakini kwa kupenda kwa kina Amad Diallo, sisi ni mafans wa Manchester United na bado wa Harambee Stars.
Yes.
Tukasema hata tuwapatie juu sasa hata tungewin tungeenda wapi? Yes.
Sema mngewin mngeenda wapi?
Hatungeenda mahali.
Kwa hii game, nini imekubamba ama ni nini, what points have you taken out of this game?
Yes. Leo kochari ametuuza kidogo. Lenko Pai hakuna kitu anacheza, angeleta Mushiri. Alafu hapo midfield angeniletea Austin Odhiambo.
Yes.
Alafu angepumzisha Olunga, aniletea Ogam na mtu mwingine.
Yeah.
Juu hao wawili ni Ogam ndiye anafanya kazi mingi, yaani ameshikwa na watu wengi na Olunga analala hapo.
Yeah. Yes. Yeah.
Na angalia sasa hakuna hata on target sasa tumepata, alafu juu Ogam alikuwa ameshikwa na watu wengi.
Yeah.
Yes.
Ukiangalia hiyo game ya Ivory Coast imekuwa na quality mingi sana.
Yeah.
Most of their players wanacheza Europe.
Yes, sir. Yeah.
EPL kuna wachezaji kadhaa akina Emmanuel Agbadou, akina Sangare wako pale Nottingham Forest.
Yeah.
Wengine pia wamewekwa bench akina Bolia.
Yeah.
What does this tell you about Ivory Coast and Kenya? Ukiangalia hizo team in terms of quality. What does this tell you about those two teams?
In football, Ivory Coast wako mbele sana sana kushinda Kenya.
Yeah. Uh-huh.
Kenya ni nchi yetu, lakini ndio maana unaona maplayers wao wengi wanacheza teams kubwa kubwa.
Yeah. Yeah.
Wako England, wako Spain, wako Italy, wako France.
Yes. Uh-huh.
Lakini wetu ni sasa ni venye tulikuwa ndio tumeanza sasa.
Yeah.
Tulikuwa tumeweka football kando kidogo, tupambane na serikali kidogo, lakini sasa tumeanza sasa mambo ya football.
Yes. So mama serikali tumeweka sasa ni football sasa.
Tumeweka kando sasa, tunataka kuanza sasa football.
Yeah.
Hii ndio itatupeleka mbali sasa.
Tunaioccupy sasa.
Tuna hiyo occupy.
Uh-huh.
Alafu sasa coach bana Ole Nkupai ni player gani jamani?
Kerzido.
Huu ni keje, huu ni msanii, anacheza nini hapo kwa wing?
Yeah.
Ametuuza mara mingi, anashika mpira yote kwa mguu.
Unaelewa stadium?
Wamechapwa tena.
Eh?
Wamechapwa tena.
Eh?
Na siku kunyongwa.
Eh, ati mnasema Olunga?
Waende.
Eh?
Ati players wa majuu.
Eh?
Tunataka maplayer wa vijiji.
Ogam. Osi. Mshiri. Haya.
Hapo naongea nipe tatu. Halo.
Wadau, huyu muhindi anatupima. Hii ni Kenya versus Ivory Coast. Alafu ako na madharau. Anachukua Kenya anaipea odds ya 30. Alafu Ivory Coast anaipea 112. Huyu muhindi ako na madharau, atoke Kenya na aende. Nimefanya hivi. Nimechukua 1000 nimewekea Kenya. Mimi ni Mkenya halisi, mimi ni shabiki wa Kenya. Nimewekea 1000 nipate 30,000 na niko na uhakika Kenya itashinda. Yeah? Hata isiposhinda nitajua tu nimelipia ushuru. Nitajua tu nimelipia ushuru. Juu hiyo ni kama timu ya taifa man. Huyu muhindi aame. Nimekasirika.